Sema ni mama.
Ati nini? Na box yenye umevaa ni mimi ndo nilikubuyia. So what? Naambia nini?
Yako, juni yako.
Na si mimi ndo nilinunua na pesa zangu.
Juni yako, utadu, utadu.
Unadhani shida na wewe?
So lazima tu nigonge hivyo. Kwani wewe ndo nani wewe? Ha? Wewe ndo nani? Hapana.
Hmm?
Hapana. Hapana.
Acha.
Hapana. Niachilie. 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 Niachilie wewe.
Hmm?
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Yo, mambo vipi? Najua unataka shamba na una pesa ya kutosha. Ngoja nipige simu ni confirm kama zimebaki ama zimeisha. Hamjaniona? Si. Yo, boss.
Yeah.
Habari yako bwana?
Salama vipi?
Poa, shamba zimebaki?
Kunazo kidogo ziko ya.
Ziko wapi, sehemu gani Malindi?
Chakama iko kama dakika 45 toka Malindi. Kama unaenda na hiyo lami ya kwenda Tsavo.
So 45 minutes. Ekari moja shilingi ngapi?
150,000, 150,000.
Na nini iko title deed iko ndani ya kwa hiyo bei?
Ya iko.
Ah, shwari kabisa, nimesikia. So kama unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. 0711 340 960. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ana kawaida tu ni kama kawaida. So make sure umesubscribe. Nyuma ya kamera kawaida ni Mamilo. Na mbona ikikimbia kwake muweze kusubscribe. Mohamed tuko naye hapa. Anasema mashida ni mingi. So anasema anatafuta pasta. Na watu mmemwambia aende kwa Pastor Ezekiel Mombasa. So yeye sasa anasema ajui venye anaweza fika Mombasa juu hana pesa. Mwisho wa mwezi ndio hii na ako na shida bado. So anasema hajalipa nyumba. Ako na matatizo mengi. Mapenzi ni mmemwambia achane na mapenzi kwanza. So muongee naye, mpigie simu. Ndo naona
Strike.
ashapigwa strike na YouTube pia. Ulipiga mpaka YouTube na umepiga strike.
Ah, amenipiga leo.
Mweza ona bado YouTube yake amepigwa strike. Hope kamera umeona? Hivyo amenyoroshwa strike YouTube, so ana stress mingi. Akiongeza strike nyingine saa ushapigwa strike ngapi bro?
Ya kwanza.
Hii ni ya kwanza, akiongeza zingine mbili hivi channel yake inaenda. So yeye anaona ni mashetani inamfuata tu. Umeona? Na anasema mrembo wake bado amuamini vizuri venye waliachana na yeye. Venye huwa alimkataza, so anasema sasa usiku anaota ndoto mbaya. So bro, mambo vipi?
Poa.
Usiku unaota nini?
Naona tu vibaya, as in saa zingine nikipigwa stock shock na stima, saa zingine sijui nini. Hadi mi sijui, as in sijui naweza kuelezea aje, but kila kitu nafanya naona tu shida zinanifuata nyuma hadi sijui mi naweza kuambia aje for real, cause kila kitu nikijaribu kupush hakuna moja hadi hakuna moja ina work. Ni hadi mi nashindwa mi nitaifanya aje nione maisha yangu imekuwa normal kama yule mtu mwingine hapo hivi nje. Cause I'm struggling, I'm really struggling. Nione hadi nimetokea tu kama ule Mkenya mwingine hapo hivi nje. Why me? Mbona hujaipatana na mtu pale hivi mwingine ako kama mimi? Why? Mbona mimi? As in mi naamkanga hivi hadi naanza kufanya kitu ile sijui mi nitaifanya aje nione tu nimekaa life fiti, life hadi kila mtu anakaa nikianza I don't know, mi sijuangi nitaifanya aje cause nakula shida John Cena. Ukiniacha ni hivyo, you don't care. Kijana ameenda wapi? You don't care.
Lakini si
Unanifuata after 3 do good 3 days. What's up with you people? What's wrong with you?
What's wrong with you? Mimi nataka tu kujua hiyo. Kutoka hiyo siku sasa ndio nitafute, unijulie. So na kitu nakujanga nayo ni kamera.
So niko na makosa pia.
So hadi mimi nashindwa, nitaifanya aje? Mimi naona nimetokea. Ulikuwa umeniambia story ya pasta juzi. Sio sijaona ukireach. Nitajua aje Johncena?
Sasa shida ni anapigiwa simu.
Nitajua aje?
Story na pasta nilikwambia, yeah? Unajua kufika Mombasa bado ni pesa. Lazima uende Mombasa na nasikia pasta huwezi enda na kurudi usiku. So pesa lazima, unajua si pesa bro, hakuna anaelewa maisha. Fare kwenda Mombasa, kwenda na kurudi. So tuseme kwenda Mombasa sasa ni kama 1600. Kurudi ni 1600. Hiyo ni kama 4K. Lazima ukule njiani, si ndio?
Nataka tu niambie kitu iko hapa hivi. Nilifanyangwa nini? Ushaikaa maisha ukapata unakaa maisha miserable, maisha hadi huku na expect maisha hujaisema utaika hii maisha, you know. Uko na mimi siwezi sema as I know you uko na kila kitu. Na mimi naweza sema uko na kila kitu, unaona? But for me hakuna mtu hadi anaamkanga anauliza aje, huyu kijana ameamka aje, huyu kijana ameshinda aje, huyu kijana ako aje, you know.
Hakuna mtu akona kila kitu bro.
Si poa. Si poa. Si poa.
Kila mtu angekuwa na kila kitu angekuwa anatafuta.
Asanti kwa simu by the way. Nilishukuru hiyo.
So simu mliona sahi hakuwa na simu, lakini sahi uko na simu, si ndio? So saizi ako na simu. Hakuwa na simu, niling'ang'ana tu. Na watu, si watu walikuwa wali nini, walichangamka.
Walichanga changa tu nikapata simu 11,000 here. Na ni Mungu tunajaribu. I just thank God, you know. Yeah, mi hakuna siku nitai thank mwanadamu.
Ulinibuy 11. Iko na RAM ya nini?
32 GB.
32 GB na 32 G, storage ya 32, RAM ya 2. Iko sawa hii ni Infinix ya. So watu, shukrani sana kwa watu wale mlichanga. Sana sana watu wenye wako Saudia, si ndio? Kuna watu wako Saudia wako US, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Kama ulituma pesa, Mungu akubariki. Na mnaona niliwapea namba yake ya simu.
Mi siwezi sema hivyo. It's like ni laana. Mi I don't know. I don't know what's wrong with my life. I don't know. Mi sisi sijui nitaielezea aje. It's a curse. It's a curse. Ushaika hivi uko na unakaa maisha miserable.
Sasa mbona unalia? Shika tu mwambie ngoja.
Mwambie angoje.
Halo, ngoja mwenyewe ako busy kidogo. Nasema hivi, mwenyewe yuko busy, ngoja kidogo.
Okay, sawa.
Okay. Hiyo ni fun.
Ni fun.
Sasa bro, pastor, uko ready kwenda kwa pastor Ezekiel Mombasa?
Naweza enda.
Sasa mbona unalia bro? Mbona unalia?
Nakaa maisha mbaya. Nakaa maisha mbaya. Nakaa maisha. Nakaa maisha.
Na hii ndio umevaa.
Lakini mbona mimi? Mbona isikuwe nyinyi? Mbona isikuwe tu mtu mwingine? Why me? Ama mnaonanga hakuna mtu anaweza nitetea? Mimi nawaambianga tu Mungu yuko, kila kitu itakuwa poa. Najua kila kitu itakuwa poa. Ai.
Bro, acha kulia bana. Tuachie watoto wadogo.
Ai, hapana.
Achia watoto wadogo walie bro. Moha Classic.
Ai.
Brighton, hebu nipigie Brighton by the way. Nipe simu yangu nipigie Brighton nimuulize kitu. Labda alipata shida ya kichwa, you never know. Uko na shida ya kichwa? Uko na shida ya kichwa?
Ai, hapana, achana na mimi.
Vile ulianguka?
Achana na maisha yangu, achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Ai.
Yo Brighton, ni aje bro? Poa, vipi? Niko kwa kamera. Na shoot Moha analia hapa, kuna shida ya kichwa?
Ai.
Eh?
Ai.
Moha kuna shida ya kichwa?
Kichwa.
Eh, analia bana kwa kamera.
Alikuwa nayo, sijui kama sasa hivi hajapona ama bado ako nayo.
Anafanya analeta shida kwa nyumba bana.
Anasemaje?
Analia bana, hebu ongea na Brighton.
Achana. Mimi siongei na mtu mimi, kwani huyo Brighton ndo nani?
Brighton TPL.
Ai, achana na Brighton. Achana na kila mtu.
Analia mpaka amekata simu. Toto, acha basi nikuite Toto juu nalia.
Zima. Zima kamera, zima. Zima kamera tuongee.
Kamera unaona aje?
Lakini mbona mimi kwa ile yote hadi hakungekuwa mtu mwingine amechaguliwa?
Hii maisha hii ni nini yako inanishinda bana.
Hapana. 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 Niachilie. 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 Niachilie wewe. Niachilie. Ai. Niachilie wewe. Mashida.
Nimekuachilia tu.
Niachilie.
Sikwangi na story mbaya. Kunywa maji Toto. Basi kunywa maji. Ukila kichwa usichoke bro. Utachoka, utaumwa usiku na virukunyo. Songa mbele kidogo. Mashida kama ni mashetani uko nao sema. Amka kiasi. Uko na mashetani inakusumbua. Kichwa yako iko sawa sahi ama walikurukisha kichwa itaharibika?
Usha imagine. Achana na
Achana na wewe.
maisha yangu. Lakini ningeenda tu.
Brighton ameniambia nimpigie. Brighton.
Hello.
Ako na shida kichwa.
Alikuwa nayo, sasa hivi sijui bado kama anaendelea kuuguza ama ni aje.
Mazee anataka kunipiga kwa nyumba bana.
Amekuwa wazimu nini?
Hebu ongea naye. Ongea na Brighton.
Siongei.
Uongee?
Siongei na nyinyi, siongei na mtu. Zimeni hizi vitu. Zimeni hizi vitu.
Hello.
Anasema tuzime vitu.
Zimeni, siongei na nyinyi, siongei.
Unajua watu kama mjui huyu mwenye naongea naye ni yeye alikuwa amefanya loyalty test ya kwanza, kijana akajirusha kwa ghorofa 70 floor.
Siongei.
Brighton.
Ninyi mnatafutanga nini kwa maisha yangu? Nini mnatafutanga nini? Ni nini mnanitafutianga mnaweza tafutia mtu mwingine? Niacheni hadi nyinyi hamjuani na mimi. Nini mnanitafutianga?
Watu walisema ukienda na kuacha unaenda. Ni sawa? Kati tu huyu mtu ameleta shida bana. Watu waendelee kusubscribe.
Angalia, kimbia muangalie bwana.
Brighton.
Yo.
Kijana ametoroka nje bwana. Anaepa.
Ah, nikaa.
Shida ni gani bro?
Yo. Unajua tuko kwa wenyewe saa hii.
Yeah?
Tumekuja kushoot kwa wenyewe, kuna nimepeleka kwa beshte yangu.
Eh.
Tukashoot bwana.
Mhm.
Bana. Nimepeleka kwa beshte yangu sasa noma. Kumekuwa ngori bana. Kijana amekoa.
Kwani ulikuwa unafanya shoot?
Nilikuwa na kuna watu wasema tuende kwa pastor.
Eh.
Ana do saa hii, ana pesa, na ananiambia hajalipa nini rent, anadaiwa.
Eh. Ade rent.
Bana.
Eh. We no, hebu bonga naye alafu utaniambia ni aje.
Sawa, nitakwambia acha ama kesho nitakutafuta.
Aha.
Tuone venye tutafanya, tumtafute tumuongeleshe mimi na wewe.
Okay, sawa. Haya.
Mwa bro kuja bana. Unaitwa Mohamed nani? Huyu ndio huyo hapa. Brighton. Ndio huyu, hebu ongea naye.
Sawa, nakusikia bro.
Halo.
Mwani aje?
Poa.
Shida ni gani huko? Hello.
Ako na mashida huyu pastor, ako na mashetani. Wanasema hivyo. Anasema Alafu anasema mrembo wake mwenye alikataa anasikia sasa tangu amkataze anasikia vibaya, sasa kichwa inazunguka usiku.
Wacha acha nikutafute kesho tuone vile tutamsaidia huyo jamaa.
Bana anasema Mombasa nao lazima pesa itakika. Acha nipeane watu acha nipeane namba yake kwa watu wampigie wamuongeleshe bana. Naona nisikizi mimi.
Sasa
Ah, poa bro, pamoja, thanks.
wazi.
Haya poa. Mwa. Unataka watu kusaidia aje by the way?
Nasikia vibaya, acha.
Eh?
Ngoja kwanza.
Eh?
Nasikia vibaya, ngoja.
Baridi. Acha nikupe. Acha nikupe nguo yangu vae sawa? Ah, sitaki bro, sitaki kuwe na uumie bana.
Hiyo nguo unanichukulia wapi?
Hapa sio kwako sasa wewe. Unataka kufanya kama ile ya kamera. Ya beti.
Nilitoa nile kwa mgongo tumalize hii kitu.
Alafu unajua place huko nimekushoot tu picha.
Eh. Sawa. Sawa.
Hapo place huko hapo kwa sawa.
Ngoja usikae kwa sangae kwa. Halo. Niko kwa kamera, niko kwa kamera. Ongea naye, mwambie niko. Check check.
Ako kwa kamera. Halo.
Kata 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 kata. Mwambie piga baadaye. 10 minutes.
Piga baadaye.
10 minutes.
Piga baadaye.
Na kameenda imekuwa refu bana.
Mwambie hata after 10 minutes.
1 minute iishe.
Check. So unahisi baridi?
Eh, nasikia baridi.
Sasa shida, ningekuwa kwangu ningekupea nini bro vae. Ningekuwa kwangu ningekupea na hata mimi sijabeba yangu.
Lakini shida inakuanga nini Johncena cause mi nikifanya kila kitu hadi hakuna moja huwa inaenda inakuwa tu inakuwa successful.
Hebu kaa hapa hivi tuongee kiwanaume sasa. Tuongee kiwanaume sawa? Unataka watu, hebu peana namba yako ya simu kwanza.
Like achana na namba kwanza.
Ah.
Like
Nisaidie simu mwenye nyumba.
hakuna nini. Hakuna nini yangu huwanga nafanya ina nini inaenda successful, like nafungua channel all of a sudden hadi hujaipigwa strike ya kwanza na hakuna makosa hata moja nimefanya.
Nani hajaipigwa strike?
Wewe hakuna strike ushaipata.
Unajua.
Nini ya kwanza ndo hii imeenda.
Wewe ndio kwa channel yangu ukajua.
Sasa mimi nakwambia ungekuwa umepigwa strike ungekuwa na channel saa hizi. Yeah. So nimepewa hadi tarehe 30 next September.
Unajua
Sasa hiyo unaweza fanya aje kama mtu?
ukipigwa sasa, ukipigwa ingine channel yako inaenda.
Nikipigwa ingine inaenda. Okay, I'm not working, nategemeanga hapo hivyo. Hadi wewe unajua. Mimi unajua mimi naongeanga tu from deep of my heart, you know.
Ni kweli.
Mimi nasemanga tu kitu yenye kwa roho yangu.
Unaona uko na depression.
Unaona? No, siwezi kuwa niko kwa depression but ni stress ile tu kidogo, you know. Huyu dem angekuja kwa maisha yangu, sasa ningekuwa naendelea maisha yangu normal, unaona?
Hizo kidogo ndio zina. Lakini ushaona nilikusaidia kukuja kufanya hizo maneno ama niliharibu?
Mimi sikatai juu dem bado.
Au muamini juu unasema unaota usiku.
Si kwani nimempata na watu wangapi? Hadi yeye alikuwa anishuku bure. Kwani nimpata na watu wangapi? As in, mimi nakuanga mreal sana. Ka ungenifuatilia kidogo, ungejua tu story yangu, mimi nakuanga mreal sana. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Na sidhani kama kuna mtu ashaifuatilia life yangu akajua huyu kijana ametoka wapi, huyu kijana amekaa aje, unaona?
Acha.
Wewe tu umekaa tu, mna take advantage, unaona huyu kijana acheni tumfanyie hii shit tuone venye inakuwa, unaona? Na si poa, hadi mimi ningekupata hivyo Johncena wajua hadi si poa, unaona? Mimi nasemanga tu from deep of my heart, nakufanya poa.
So mimi napeana namba ya Moha 0740 49 95 38 0740, lakini mbona upendangi kupeana namba yako ya?
Mimi sipendangi, nasikianga tu.
Aibu.
Mimi sipendangi. Si mambo na aibu aibu.
Nasikia aibu.
Mimi napendanga tu kukaa hiyo life yangu tu. Yeah, life tu yangu.
Watu sasa piga simu, hiyo kijana ako na matatizo yake, kichwa inazunguka, unaona venye analeta shida tu kwa nyumba wenyewe.
Si mambo na shida, kuna kitu hunishika, mi sijui inakuanga nini for real, sahii niko poa, kuna kitu kama inanishika.
Ujue hapa tu.
Si nakwambia it's like I'm cursed, you know. Unifuatiliangi ujue, kijana nilimsumbua, nilimtoa kwa bisi yake, kijana amelipa keja, kijana amekula, kijana ameamka.
Una stay nini?
Unakuanga tu ni kujudge.
Una stay wapi?
Pipeline, silikuwa kwa nyumba yangu.
Si nilikuja siku nyingine. Si nilikuja ingine Paipu.
Yeah.
Jana nimekuwa Paipu nikakukosa bana. Hakuona leo test nyingine nifanya hapo kwa Re flyover. Nikiwa Lamonike alikuwa ameshika kamera jana, nimekuwa tunapumzika kidogo. Sikuwa nasikia poa. So watu fanya hivi, pigia Mohamed 0740 49 95 38 Moha Classic. Na pia akona YouTube, mnasikia YouTube yake kuna strike. Enda muangalie video content anafanya. Moha Classic. Si ni hivyo?
Moha Classic TV.
Nitakupinia link bro.
Sawa, shukran.
So kuna link inaweka hapo kwa comment section, make sure umeenda umesubscribe. Mwenye kamera Lamonike TV, kimbia msubscribe. Mimi nataka kukimbia bro, nashukuru sana kwa kuja sawa.
Shukran, mimi sina shida, but usikuje sasa na makamera.
Unajua sorry, nilikudanganya tu.
Kuja unisalimie bila makamera hadi siku ingine.
Si nilikulipia fare?
Eh, ulifanya poa kila kitu.
Si umepanda Uber?
Yeah, mi appreciate sana vitu hufanya. Lakini ile siku ingine ukikaa, kuja hata bila kamera tuongee, unaona?
Sawa, nitakuja sawa. Nitakupeleka mpaka home, nitakurudisha mpaka nyumbani mimi.
Ni kweli, asante.
Na gari, sawa?
Ni kweli.
Hapo.
Shukran.
So watu mazee nashukuru sana. Make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida.